Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo tusha.
Tumetembea kwenye mashamba, tumeridhika na shamba la Arusha ambalo tumeona pamoja na maoni tumetoa, tunaomba yafanyiwe kazi. Nichukue nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiona kilimo na kweli kimepewa kipaumbele kwenye bajeti ya mwaka huu. Mengi tumesema kuwa bajeti imetoka bilioni 294 mpaka bilioni 751, haijawahi kutokea. Naamini wizara hizi hela mtazisimamia vizuri sana ziweze kufanya kazi, na kazi mojawapo ni kuzalisha mbegu. Hakuna kilimo bila ya mbegu bora. Umeona kuwa mbegu mpaka uzalishe inatakiwa umwagiliaji. Kwa hiyo tunaamini kuwa mwaka huu licha ya kutomwagiliwa, lakini mbegu za alizeti zitaongezeka kwa kuona hivyo. Halafu maskini kutokana na mafuta kuwa juu ya kula, ambao hatuna sababu ya kuagiza mafuta, hatuna sababu ya kuagiza mbegu nje, ardhi tunayo ya kutosha. Naamini wizara hasa mtaendelea kusimamia tuweze kuzalisha mbegu hizi za mafuta, hasa alizeti pamoja na mchikichi kwa wingi. Kuona ni afadhali uone, ukiona usahau, na ukiona unaridhika, na ukiona unaona ni kitu gani kinaendelea. ASA inafanya kazi nzuri. Asanteni na ushukuru sana.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.